Hujaniambia. Masa hivi uko busy tangu uanze kazi. Hujaniambia, ehe? Kwanza hiyo kazi vipi?
Ah, kaka. Kusema kweli kaka, kazi iko vizuri sana.
Mhm.
Yaani hamna changamoto yoyote kazini ambayo ni kubwa kubwa.
Manyanyaso.
Manyanyaso pale kwa sasa hivi sijaanza kupitia manyanyaso yoyote kakaangu. Yaani najiona, si unajua mdogo wako nilikuwa natafuta kazi. Nimefurahi kupata kazi, kwa hiyo hata vitu vidogo vidogo mimi navipuuzia, ili mradi siku zinaenda, nafanya kazi hivyo.
Kwa sababu mimi niko busy na mimi nikawa niko busy kidogo, nikasema tapata muda.
Mm.
Sasa muda wenyewe nakuta nakosa. Kila nikitafuta muda wenyewe nakosa. Hapa yenyewe kwa nafuata yule jamaa pale juu pale. Sababu kuna gari yake fulani hivi ilikuwa nataka ikafanyiwa marekebisho, afu anataka aiuze. Sasa kuna mshikaji wangu ule mmoja yule anaitwa Magenge yule sana dalali wa magari ndo alitaka nikamuulizie kuhusu kitu gani umeona, afu nijue niwasiliane na Magenge ili aiuze.
Mm.
Sasa hivyo kuona hapa nikasema kwanza nikuulize, bora huu muda nikuulizie, je, hiyo kazi unaoifanya changamoto zake unazionaje, au kama vipi tuendelee kutafuta namna nyingine ya kazi, ili mradi mimi kitu ambacho sihitaji ni wewe kunyanyasika, kuingia kwenye mfumo ambao mimi siuhitaji. Najua kabisa mdogo wangu atateseka, sitaki kuvumilia mateso, kwa sababu dunia yenyewe ndio hii hapa hii. Ukishakufa ndio umekufa, umeona? Yaani kufa hakuna kurudia, yaani ukishakufa ndio umeisha. Kwa hiyo sihitaji uteseke, sihitaji upate manyanyaso. Kama kuna changamoto unayoiona kabisa hii changamoto siwezi, sihitaji. Maana wanawake changamoto yao kubwa sana kwenye makazi sana sana mambo ya ngono ndio inawanyanyasa sana, aidha mwajiliwa anaokuajiri au mtu aliokupitisha ukaajiriwa. Hivyo vitu lazima sana vina kwenye changamoto hizo wanawake ndio wanaopitia kubwa sana. Au kazini mtu akiona yeye tayari yuko ana nafasi fulani, wewe uko chini yake, anataka atumie nafasi yake ili mradi afanyaje, akuzofishe wewe.
Mm.
Na hizo mimi sihitaji zifanyike. Mimi nataka upate kazi kupitia elimu yako wewe. Ushaona?
Sawa kaka.
Ufanye kazi kupitia elimu yako wewe ulioisoma, kwamba nafanya kazi kwa ajili ya elimu yangu. Sifanyi kazi kwa ajili ya kuombaomba, sifanyi kazi kwa ajili ya mtu fulani kaniwekea kigingi. Sio, umenielewa?
Kaka, nimekuelewa. Na mimi mwenyewe nafurahi sana kusikia hivyo kaka yangu, kuwa unanijali.
Sasa mbona midomo mpaka sasa hivi imeanza kukauka hivi? Auli?
Nakula, si unajua vyama tu vya usiku hivi kaka. Si unajua mdogo wako nilikuwa natafuta kazi, nimepata kazi najisikia amani, ndio hivi unanijali, yaani nazidi kupata amani kusema kweli. Nafurahi sana kakaangu. Kazini pale niko vizuri sana.
Basi
Hesabu za watu nazirudisha vizuri. Yule dada mwenyewe ana mambo yake, yaani sio mtu wa kunifuatilia, sio mtu wa yaani wa kushinda na mimi kunibugzi, hapana. Nafanya kazi vizuri, namletea hesabu yake jioni ikifika, nampelekea vizuri fresh, hamna shida yoyote pale kakaangu.
mshahara kwanza utakufanya vitu gani?
Kaka bwana, siri yangu bwana. Hadi nikwambie.
Nisikucheleweshe, sijajua wapi ulikuwa unaenda. Mimi ngoja niende hapo juu tukajua tutafanyaje.
Mm. Ila umekula?
Nimekula.
Mm.
Nimekula, unajua sasa hivi pia unajua sasa hivi naanza kuwa na kitambi. Sasa hivi inabidi nifanye kwa diet.
Ah, kama hujala ongea.
Kweli. Hamna, sijali. Basi sawa, baadaye basi tutaonana.
Haya, poa kaka.
Haya, poa baadaye.
Au ndo naenda kwa wiko?
Mimi nimekwambia namfuata jamaa nataka nani gari yake.
Nakutania bwana, nenda.
Haya bwana.
Haya, poa. Niambie.
NAJMA fresh.
Mhm.
Kumbe weekend unapendezaga hivi.
Mbona kawaida, mambo ya kawaida, kupendeza kawaida.
Ila wewe ni mzuri aise. Suruali zetu hizi nazo, suruali moja kununua laki Mlimani City hizi.
Niambie, nanyi mmetokea wapi?
Zinatushangaa ukichafua kidogo tu imeshachafuka laki hii. Sio na zipo peme. Unasema
Mmetokea wapi huku?
tulikuwa huko kuchukua, kuna deni langu nilikuwa nadai milioni kama 5 hivi. Sio unajua hapo na muda mrefu kazini kwetu pale.
Mm.
Milioni 5 hizo tunataka tukale bata kidogo. Unajua ukipata nafasi ya kuenjoy hata weekend kidogo unajiachia tu.
Acha.
Umeona?
Najima, mimi nataka nikuulize swali kidogo.
Oh. Hamna shida, wewe niulize tu.
Hivi kwa nini? Yaani ulipokuja tu, yani Najima alipofika anaonekana bora kuliko sisi yani.
Mm. Ah, huyu ana nyota.
Kwa vyote yani. Sio unanielewa?
Ana nyota.
Ofisini
Mm.
hata muonekano wake tu. Ila japo sisi hatuwezi kufanana na yeye, si unajua sisi wanaume.
Mm.
Ila ukweli ni kwamba hapa nazungumzia kuhusu kazi. Unajua Najima kwenye kazi bwana, wewe yani unaonekana kutuzidi, ila hatujui sisi tunavyofanya kazi pale vipi, tunakuboa au kuna wakati tunazingua, au unavyotuona tu staili zetu za ufanyaji kazi tuko sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Pale kazini pale, mi naona sawa tu, hamna mwenye kuniboa, hamna kuni
Mm. Sema ukweli. Kati ya mimi na huyu nani unamwona anafanya kazi kwa bidii? Sema ukweli.
wote wawili.
Najua nataka kusema mimi, sema huyu. Sema tu ukweli. Wote.
Wote wawili mnafanya kazi vizuri,
Tunaona mimi sana sana yani mizigo unioni.
Ila sema bro, unajikweza sana mwanangu, unajikweza sana. Sijikweze, kashasema
ila
Sikia Najma.
kote.
lazima ubebe mizigo kwa mwili wako huu nini, lazima unyanyue.
Nguvu sana. Unajua mabodi kama haya huku mjini yanapatikana kwa wachache sana.
Lakini Najima sana mimi nanyanyua.
Naona nyanyua kiwango chako.
Wafupi wafupi kama hawa.
Unakumbuka kuna siku huyu jamaa umemtuma dukani, mizigo ikaja, nimeingiza peke yangu. Unaonaje?
Ile ilikuwa midogo. Kumbuka siku ile unafika. Siku ile unafika zile yale maboksi yote yaliyokuwa pale mbele dukani. Nilibeba tena, nilikuwa nabeba matatu matatu. Ila kusema kweli Najma, siongee sana, unajua wewe ni mrembo. Kiukweli kabisa wewe ni mrembo, alafu unajua warembo kama nyinyi huko Dar es Salaam ni wachache. Umeona, alafu na wanaume ma gentlemen kama sisi huku mjini ni wachache. Ila hivyo wafupi wafupi kama hawa wengi sana. Umeona?
Yaani wewe unachekesha kweli wewe.
Umeona? Ala cheka.
Huyu jamaa unajua nini? Anajikweza tu. Unajua sisi wafupi tuna busara zetu na ndio maana tunakuwa wakimya, tuongei ongei. Yaani ukiangalia maneno tangia tukutane hapa, yeye kashaongea maneno 200. Mimi sijaongea hata maneno 10, hata sijafikisha.
Jamani.
Sisi wafupi tunaangalia yani sisi
Nye
Kwa sababu tunapendezaga.
muonekano wetu nini.
Unajua hata ukifananisha shati t-shirt ya huyu na hii ziko tofauti.
Hii form 6 bro, hii form 6.
Cha kwanza. Form 6 za buku 6 hizi ila hizi Mlimani City pale.
Form 6 buku 6 dukani.
Uangalie Asema ukweli, wewe unaonaje?
jamani. Siwawezi kusema kweli. Yaani siwezi hata kidogo.
Najua. Kweli
Form 6 24, 25 pale Kariakoo.
Toto
Ila kaka zangu niwaambie kitu. Mnanikosha sana mnavyofanya kazi kwa bidii.
Umeona?
Mnafanya sana kazi kwa bidii na ndivyo inavyotakiwa.
Kweli kabisa yani.
Kuna ka SMS ya
Napenda yani hivyo.
Alafu bosi anakusifia sana unajua.
Ni utendaji wa kazi. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii, lazima bosi atakuona mzuri, yani kila kitu bosi utasikia na kila kitu, kwa vile utendaji wako wa kazi unakuwa mzuri.
Kweli.
Hasa mwingine ukiwa legelege uweze kufanya kazi vizuri, utaona umeachwa nyuma, upendwi, lakini kumbe mwenzio anajibiidisha, anafanya kazi vizuri, ndio maana anaonekana.
Kweli.
Kwa hiyo jamani, tujitahidini tufanye kazi kwa bidii.
Kweli.
Sisi tutafanya kazi tu, wala tusijali. Kazi tutafanya vizuri na kile utakachokuwa unatutuma mizigo ikifika tutakuwa tunabeba effective sio?
Lakini wewe unatuangalia.
Huyu kama alivyo unaona ni mwamba. Ni mwenyewe mwamba vivyo vivyo. Unajua Mungu alivyotuumba
Na wakubali wewe.
Sawa, unaweza kuongea na bosi
wala hata sijali.
Haya, poa.
Ila
akatuchenjia, unajua wewe kwa bosi
Kwa
unaweza ya.
unasikika sana.
sababu mimi nilikuwa naenda hivi, ngojeni mimi niende.
Sawa.
Mambo mengine tutaongeaje huko kazini, tutapiga story au vipi?
Lakini boss mwambie kuhusu
Haya bwana.
Haya, poa.
sisi.
Haya bwana.
Hata mshahara tuongezee kidogo.
Sawa sawa.
Unajua sisi ni majirani, alafu nimependa sana kampani yenu pia, hata mdogo wangu anafanya kazi kwenye maduka yenu.
Kweli
Huo ndio ujirani.
kweli brother.
Unajua ujirani bwana, sio kwamba eti sijui nataka chumvi sijui nini. Kuna baadhi ya shida unamtatulia mwenzio, yeye naye akipata shida unamtatulia. Hiyo mimi nimependa.
Sasa
Ila unajua mimi niko na mdogo wangu tu. Yaani sina mtu, sina baba, sina mama, sina nani.
ah, pole sana brother, sikujua.
Mimi na mdogo wangu.
Kwa hiyo yani yule ndio kama mama ndio kama baba yani la,
Yaani mimi namchukulia kama mamangu na yeye ananichukulia kama babake.
sikujua brother, pole sana.
Ila sasa mimi na kitu kimoja mwenzio.
Ndio.
Unajua mimi tangu mdogo wangu ule anakuwa kuwa, acha sasa hivi ashakuwa msichana.
Yeah.
Umeona? Tangu anakuwa kuwa mimi nishapelekwa jela mara mbili.
Ah, ulikuwa na tatizo gani tena?
Yaani hakuna kitu sipendi.
Sawa.
Sipendi kukiona kinatendeka kama mtu amnyanyase mdogo wangu.
Sawa. Ah, hiyo kweli, hiyo kweli, hiyo kweli.
Yaani unyanyasaji uwe amtake amkatae afu amlazimishe au amfanyie chochote ambacho yeye hakipendi. Oya. Hey.
Ah, nimekuelewa.
Oya, mimi ni mtu tofauti sana. Sana. Yaani bora mimi unitukane, unifanyaje, mimi na wewe tunaweza tukamalizana au na mtu mwingine au na, lakini sio nikute mdogo wangu ananyanyasika chochote nafanya.
Kweli. Hiyo.
Ndio maana mimi nakwambiaje, hapo kazini kwenu anafanya kazi kwenu nini, ila ukiona siku anazingua, unachotakiwa kukifanya mfate, bwana, mdogo wako sasa hivi ana tabia fulani na fulani na fulani, mimi ndio najua kuongea naye, ila labda atokee mtu amfokee, kwa sababu ule ana matatizo ya moyo. Unajua alilia sana.
Ah,
Unajua yule wazazi wetu wakati wanafariki, yeye alikuwa mdogo sana.
sawa sawa.
Kwa hiyo alikuja kuambiwa na shangazi, kaja kuambiwa na shangazi kipindi anafanya mitihani, kashamaliza mitihani ya la saba ndo anaambiwa. Kwa hiyo alipataga mshtuko, umeona? Kwa hiyo akawa na tatizo la moyo, yani ukimshtua shtua ni au ukimfokea, ukimpanikia anachanganyikiwa.
La moyo. Yani kama pressure inapanda inashuka, yani ana moyo mdogo.
Ehe. Kwa anaweza kapata. Sasa mimi siko tayari nimuone mdogo wangu anapata hayo matatizo kwa ajili ya mtu yoyote. Yaani hii ndani ya hii nchi au dunia hii, chini ya ardhi hii, hakuna kinyago binadamu yoyote anaweza akamsababishia matatizo mdogo wangu na nikamwacha salama.
Ila brother, isije kuwa na mikwara afu uwezi, yani unatakiwa unaongea kitu afu yaliomo yamo, yani kipi kwa mfano mdogo wako akionewa, yani unaweza kuonyesha action sehemu.
Yaani nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Mimi huwa situmii sana mikono.
Ah,
Mimi mambo ya mikono. Yaani mimi tena nishakasirika nianze kutumia mikono, napoteza muda.
yani wewe unaweza kuwa unamiliki
Yaani mimi natumia kifaa chochote ambacho kitamzuru mtu kwa haraka ili tumalizane. Na ndio maana nikwambia nimeenda jela mara tatu.
hapo nimekupata.
Sijatumia mikono yangu. Ina maana nimetumia vifaa.
Eh,
Sasa hivyo vifaa achana navyo. Sema nisikutishe sana. Ila tu mimi nimekwambia hiyo ni historia yangu kiufupi kuhusiana na mdogo wangu.
ya kweli. Ah, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Ila maisha yanaenda fresh.
Safi kabisa, mimi nimekuelewa.
Lakini mdogo wangu mnapoona anachapa kazi fresh.
Ah, ni mchapa kazi, hana tatizo, yani hana tatizo yule dada, yani ni mtu fulani, yani ana roho nzuri kama rangi yake.
Au sio?
Yani hana tatizo.
Basi haina shida ndugu yangu. Nikasema umekaa hapo tupige pige tu story hivi nini.
Ni kweli.
Vipi wewe unaenda mpirani leo au?
Ah, hapa nataka niende tu mazoezi kidogo. Si unajua sisi tunapenda mazoezi.
Au sio?
Eh, kaka mimi nashukuru hata tunapokutana hivi kubadilishana mawazo inapendeza sana.
Basi haina noma ndugu yangu. Sema hiyo ukae nayo sana kichwani.
Hiyo mimi nitazingatia.
Kwa hiyo hata mtu yoyote ukimuona unatakiwa unifikishie mimi chap.
Taarifa. Mimi pale sina tatizo. Mimi mwenyewe yule dada namuelewa sana tabia zake. Yaani ni mtu kismart sana.
Basi haina shida ndugu yangu.
Poa kaka, tutaonana.
Poa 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 poa.
Haina noma.
Haina noma.
Haya.
Poa.
Hello East Africa.
Hello, tunahitaji kuangalia series yetu ya Giza. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia ukipenda. Asanteni sana.